Kwa jimbo letu hili tuna kawaida kwamba siku ya Mtakatifu Marta tunaita ni siku ya kutegemeza shirika hili la masista wetu wa jimbo. Lakini ninasikitika kusema kwamba tunawategemeza chini sana ya kiwango. Na mimi sielewi kwa nini tunategemeza chini sana ya kiwango, lakini uwezo tunao. Mama ameeleza tuna wazee na tuna wagonjwa, lakini pia tuna dogodogo wengi wanaofuata, walelewa. Hawa wote wana mahitaji maalum. Mojawapo ya mahitaji maalum ni kula vizuri na kupata matibabu vizuri. Na nina hakika tuliandika hata kwenye maamuzi yetu, malengo letu, sera yetu ndani ya sinodi ya jimbo kwamba tarehe 29 iwe ni siku ya kuwategemeza, kulitegemeza shirika, kuliwezesha kwa michango mbalimbali ya mali na fedha. Basi wawezeshaji wa waumini wetu kusaidia katika hili ni mapadri, maparoko. Najua hapa tuko wachache sana, lakini uchache wetu huu unaweza ukawa ni kichocheo kuzifanya parokia zetu ziitikie vizuri. Na ninasema hivyo kwa sababu pia mimi mwenyewe nilipofika hapa nilianzisha pia namna ya kuwawezesha mapadri, na tukasema siku ile ya kubariki mafuta matakatifu, Krisma takatifu, ndiyo iwe siku ya kuwawezesha mapadri. Na kweli uongo ni mbaya, mnatuwezesha waumini, mnatuwezesha, ila ninaona mnatuwezesha mno kuliko wanashirika hili la Moyo Safi wa Maria Afrika. Sasa tubalansi haya mambo, tutumie nguvu ile ile inayowafanya waumini tunaowahudumia watuwezeshe vizuri kiasi hicho. Naomba itumike nguvu ile ile ya sala hiyo hiyo, ili na shirika tuliwezeshe. Tuwaletee chakula, tuwaletee fedha, tuwaletee vipaji mbalimbali, viende kwenye nyumba ya malezi, vije makao makuu, vije nyumba mama, visaidie masista wazee na wagonjwa. Na kama mama alivyosema, hawa hawana chochote cha kukulipa, lakini kazi yao kubwa ni kutuombea sisi. Na tunapojikuta wengine tunafanya kazi katika mazingira magumu na tunashangaa kwa nini tunaweza, ni kwa sababu nyuma yake kuna siri kubwa ya nguvu ya sala ya ukimya ya hawa mama zetu na hata mapadri pia walioko wagonjwa. Kumbe mimi nizidi tena kufufua moyo huo. Tarehe 29 Jumapili inayoangukia karibu na tarehe 29, tujione tuna wajibu na haki ya kulisaidia shirika hili ambalo mpaka sasa tunaliita ni shirika la jimbo la Musoma. Tujitahidi sana. Kwa namna hiyo tutakuwa tunaonyesha kanisa la kimisionari la ushirika na ushiriki. Kumbe mama, nazidi kukuhakikishia kwamba tutaendelea kuongeza nguvu katika kuhamasisha kanisa zima tarehe hiyo litoe kweli mchango mkubwa kwa ajili ya kulitegemeza shirika. Na njia zinawezekana zikawa ni hizo hizo tu. Baba paroko, unaweza ukasema wana Simba ni akina nani, wana Yanga ni akina nani, halafu hao hao watatoa hiyo mchango kwa kushindana hivyo, lakini ni kitu ambacho tunahitaji kukifanya.